Nataka tujifunze kwa habari ya imani isiyotikisika. Haleluya.
Amen.
Imani isiyotikisika. Naomba usikilize kwa makini sana, kwa sababu kipindi hiki tulicho nacho, kama hautasimama katika imani utapigwa ngwala, si ndio eh? Kwa hiyo lazima tusimame, tusikubali imani itikisike kwa kitu chochote. Kwa nataka tujifunze kwa habari ya imani isiyotikisika. Tutaanza kuona imani, maana nini maana ya imani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mmoja tusome Waibrania 11 mstari wa kwanza.
Waibrania 11:1 nitasoma kwa jina la Yesu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyofanyaje? Yasiyoonekana. Hiyo ni maana mojawapo ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana kwa mambo yasiyofanyaje jamani? Yasiyoonekana. Kwa maana nyingine nikasema hivi, kuwa na hakika na jambo kabla hujaliona. Labda niseme kwa lugha hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni maana nyingine ambayo niliona kwamba kuwa na uhakika wa jambo kabla hujaliona. Maana nyingine nikasema ni hii, kuishi kinyume na utaratibu wa dunia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuishi kinyume na dunia inavyosema, bali unaishi kwa kutumia neno la nani? La Mungu. Kwa nini nasema haya? Acha nikupe mfano kidogo. Umeenda kwa daktari amekwambia una kansa. Alafu unamwambia mimi sina kansa kwa jina la Yesu. Ina maana umeishi kinyume na utaratibu. Daktari anakushangaa, wewe uko sawa, uko chizi, lakini uko sawa. Unachokiona mbele sicho kile ambacho daktari amekiona kwa wakati huo.
Amen.
Hiyo ndio imani.
Amina.
Kwa hiyo unaona jambo kabla hujaliona. Ngoja niseme namna hii. Binti, unamuona mume kabla hajafika kwako. Unajiona unavaa shela, unaingia kanisani, unafunga harusi. Si ndio eh? Kijana, unaona unaoa kabla lile jambo halijafika, lakini tayari mbele yako unaona kwamba nitaoa, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Unaona. Kwa hiyo kabla lile jambo kulikamata, tayari umekwisha kufanyaje? Kuliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu analalamika maisha ni magumu, hana imani. Haoni mbele. Yeye anaangalia tu kile cha sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mungu linaposema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Kristo, maana yake nini? Unaweza ukawa una njaa sasa hivi, lakini ukisimamia hilo neno, baada ya muda mfupi Mungu anakupa chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi huwa wanafikiri kwamba hili neno linatumika tu pale ambapo una njaa basi hutapata, kwa hiyo unakula neno la Mungu. Unalisimamia lile andiko mpaka kitu kifanyaje? Kitokee.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunaposema kuliona jambo kabla hujalipata lakini umekwisha kuliona, maana yake nini? Ni kusimamia kile ambacho unakiamini mpaka kifike kwenye mikono yako. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mama ambaye ni tasa hujapata mtoto, unakisimamia kile ambacho unakitamani mpaka kinakufikia.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Nilikuwa na mchungaji wangu mmoja, alikuwa na miaka 9 hajafanikiwa kupata mtoto wa pili. Ana mtoto mmoja lakini miaka 9 hajapata mtoto mwingine. Unajua tulikuwa tunaenda dukani, namwambia hii gauni nzuri itakufaa wakati ukiwa mjamzito. Tukanunua. Umeelewa?
Amen.
Yaani mahali ambapo hakuna dalili yoyote tukanunua. Hivi kweli? Nikamwambia nilikuwa na baskeli ya mtoto wangu wa pili, nikamwambia hivi, hii baskeli simpi mtu yoyote mpaka utakapopata mtoto ndo nitaigawa. Wakajifungua wadogo zangu, tunaomba baskeli. Nikasema hii ina mtu ambaye inamsubiri. Hiyo ndo imani. Mimi nilikuwa namuona mtoto mbele, na ndicho Mungu alichokifanya. Mtoto wake nafikiri juzi kafikisha mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama umenielewa. Unaona mbele, unaiona mbele yako, unafanyaje? Unaiona. Hiyo ndo imani.